Ebana, mambo vipi? Hii ni The Content kutoka katika chaneli yako pendwa ya Uni Media, na leo nataka tukumbushane namna nzuri na sahihi ya uandishi wa email za kuombea kazi. Unaweza kuchukulia poa, lakini lipo kundi kubwa sana la watu wanaotafuta kazi bila mafanikio kwa sababu tu ya uandishi mbaya wa email zao. Embu sasa tupeane basic kidogo, lakini kabla hatujaanza, tafadhali kama bado hujasubscribe kwenye chaneli yetu, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza hayo maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha unabonyeza alama ya kengele na weka notification on. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali na maujuzi kama haya. Like, comment na kushare. Pia tufollow kwenye kurasa zetu za Instagram, tunatumia UniMedia TZ na UnAwards_TZ. Mimi ni Agnes Hosea. Kwanza kabisa kwenye email kuna maeneo muhimu manne. Eneo la kwanza ni to, CC na BCC. Eneo la pili ni subject. Eneo la tatu ni main body au composing mail, na eneo la nne ni attachment. Sasa tukianza na to, CC na BCC, hapa kwenye to unaandika email ya yule unayemtumia maombi yako. Halafu kwenye CC hii haitumiki mpaka umeambiwa utumie. Hii maana yake unamkopi mtu mwingine na yeye aone ulichotuma. Mfano anakwambia send your email to chitalika@yahoo.com and cc chitason@hotmail.com. Maana yake kwenye to ni Chitalika na kwenye CC ni Chitason. Halafu kwenye BCC hii hainaga kazi na mara nyingi inatumika pale tu unapoona kuna mtu unataka aone email yako bila hao ulioko kwenye to na CC kuona. Ehe, basi hiyo ndo kazi yake kwa wewe ambaye ulikuwa haujui. Usifikiri ni mapambo tu. Namba mbili ni subject. Hii kama ni barua basi tunaita kichwa cha habari au heading. Hapo panaposomeka kama subject kwenye email yako, jitahidi wewe unaandika nafasi unayoiomba, sio mara my conk CV, mara yenyewe yenyewe CV, mara my updated CV. Mmoja alichosha kabisa akaandika story kwenye subject. Usifanye makosa hayo. Unachotakiwa kuandika ni nafasi unayoiomba, kama ni kwenye kampuni au taasisi binafsi. Mfano, unaweza ukaandika application for marketing au application for accountants. Yaani usilete mbwembwe. Wakati mwingine unaweza kuona nafasi za kazi kwenye matangazo na unaambiwa kabisa kwenye subject uweke reference number ya tangazo lao, na ukifanya hivyo wanaelewa ni nafasi gani ambayo unakuwa unaomba. Ukiandika subject vizuri, unawarahisishia wasomaji wa email kuona kwa haraka unachoomba ni nini. Sio mtu ili asome email yako hadi afungue attachment zako. Make it clear unaomba position gani kwa subject ili isaidie wasomaji. Namba tatu ni main body. Hapa ni sehemu inayofuata ya kuandika ujumbe wako kwa yule unayemtumia email. Hapa wengine upaacha wazi, lakini ni muhimu uandike maneno yanayosindikiza kile unachotuma kwa muhusika. Mfano, dear sir or madam, kindly find attached my application documents for your further consideration. Looking forward to hear from you soon. Regards. Hapa unaandika jina lako na contact details zako kama namba yako ya simu na email yako. Kwa kufanya hivyo utatengeneza ushawishi kwa msomaji na sio unatuma tu application bila kuutambulisha. Kingine, usionyeshe shida unapoandika kwenye subject. Yaani mfano, tafadhali pokea maombi yangu kwa uzingatiaji wako. Naomba unisaidie sana, nahitaji sana hii nafasi ndugu. Au hali mtaani inatisha. Hapo utafeli ese. Namba nne ni attachment, au unaweza ukaita viambatisho au viambatanisho. Hapa kuna mambo kadhaa ya kuzingatia. Jambo la kwanza, kama hujui namna ya kuambatanisha documents, iwe ni Microsoft Word au PDF, uliza tafadhali ili uelekezwe, yani usilete ujuaji. Zishatokea email nyingi watu hawaatachi, sio kwamba wamesahau, bali hawajui kuattach kwenye email, so wanatuma tu empty email. Jambo la pili, hakikisha unachoattach kiko clear, sio una attach kitu hakieleweki mpaka pale mtu anapolazimika kukifungua. Alafu ukumbuke huko unakotuma email, email tayari zinakuwa ni nyingi, kwa hiyo ni ngumu kudili na yako ambayo ina makosa makosa. Na unapoweka hizo attachments, yani viambatanisho, hakikisha unavipa jina kwa kutumia jina lako, labda tu uwe umepewa maelekezo tofauti na mtu wa tangazo. Mfano, Colonel John CV, Colonel John application letter, Colonel John Form 4 certificate, Colonel John University certificate, na sio zile za mzee baba CV, mzazi application letter, CV final, CV edited, sijui mikausho CV. Ah, tupumzishe bana. Baada ya hapo, stage ya mwisho ni sending email application.
Na kitu cha kuzingatia kabla hujaituma hiyo application yako, kagua vizuri kama umeandika kwa usahihi email husika ya kule unakotuma. Pia kagua kama umeandika mainboard na kama umeattach vitu vyote ambavyo vinatakiwa. Ukishajiridhisha kuwa kila kitu kiko sawa, unaweza ukatuma. Mimi naamini kwa somo hili dogo kuna watu wataitwa kwenye interview soon, maana vitu vingine wako sawa, ila uandishi mbovu wa email ndio unaowakosti. Bless you all. Tufuatilie kupitia peji zetu Instagram tunatumia UniMedia TZ na UniAwards_TZ na YouTube ni Uni Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kuacha komenti yako, lakini pia unaweza kushare na uwapendao. Mimi ni Agnes Hosea.